Jina langu naitwa Kanali Ramadhan Athman Dogoli, ni mkurugenzi wa habari na uhusiano na ni msemaji wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Tumewaita leo kwa ajili ya ujio wa meli za kijeshi kutoka nchi ya India. Labda mtakumbuka Tanzania na India ni nchi rafiki, na kwa urafiki huo pia katika nyanja za kijeshi. Kwa hiyo Navy ya Tanzania pamoja na Navy ya India zimekuwa zikishirikiana katika mambo mengi yakiwepo mafunzo ya aina mbalimbali pamoja na uhusiano wa kidiplomasia baina ya jeshi letu la wananchi wa Tanzania, la ulinzi la wananchi wa Tanzania pamoja na India. Sasa leo hii tumepata bahati ya kutembelewa na meli hizi, idadi ziko nne. Hii kubwa mnayoiona hapo ambayo ni meli ya utawala na nyingine tatu ambazo pia zimeambatana katika safari hiyo. Wana makusudi karibu matatu au manne ya kuja. Kwanza wako katika mafunzo kwenye meli kubwa, kuna wanaitwa officer cadets wa Navy karibu 200. Wao katika sehemu ya mafunzo yao huwa wanatembelea nchi mbalimbali zikiwepo na nchi yetu. Wametoka Kenya wakitokea hapa, walipokuwa wanafika hapa. Sasa hivi wako hapa, kesho watakwenda Zanzibar na nchi zingine ambazo ziko kwenye utaratibu. Hiyo ni kwa upande wa mafunzo. Lakini pia kuja kwao kuna ongeza au kunadumisha ushirikiano uliokuwepo baina ya Navy ya India pamoja na ya kwetu. Halafu sababu ya pili wao, I mean ya tatu ni katika kuimarisha ulinzi. Mnafahamu kwamba hapo nyuma kulikuwa na tatizo la pirates, lakini India wamekuwa ni sehemu ya wale ambao wanafanya doria katika bahari ya Hindi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bahari inakuwa salama. Lakini lengo lingine la tatu kama ambavyo nimeyataja mawili ni kufanya interaction na wanajeshi wa Navy ya kwetu. Wanapokuja wanafanya interaction kiasi kwamba wanakuwa wamezoeana na watu wanajifunza kutoka Navy moja na Navy nyingine. Na si nchi ya India tu, tumekuwa na utaratibu huu ni wa kimataifa. Ziko nchi mbalimbali pia zimekuwa zinakuja hapa kwetu na kufanya utaratibu wa namna hii kama ambavyo hizi meli za kijeshi za India zimefanya.
I am Captain Nitesh Garg. I am the Defense Advisor from the High Commission of India, and I am here to receive the ships. I am one of you. I am staying here, and these are the commanding officers. This is Captain Varun Singh on my left. He is the commanding officer of the senior ship of the 1st Training Squadron of the Indian Navy. Many of you may be aware that 4 ships are entering today, and as you can see in the background, they are here. They'll be here in Tanzania for 3 days. They would be here today in Dar es Salaam on 14th, and on 15th they will move to Zanzibar. And the commanding officer is a very, very highly decorated gallantry officer.
See, India and Tanzania, they've got historical links. We are neighbors through seas, so we share the same boundary. And you're all aware, the seas today are not safe. So to maintain the safety and security in Indian Ocean region, we are here to learn from each other so that we can learn your way of operating and the Tanzanian Navy can learn from our way of operating. So tomorrow, our enemies are same. The piracy, the smuggling, the illegal fishing, drug trafficking, all these are our common enemies. And to tackle the common enemies, we should be talking the same language. So we are all operating together in the Indian Ocean to learn the same language. So tomorrow when the need comes, we can all operate without any hesitations. The ships are also open to local visitors. So even the local public who wants to come and see, all these ships are made in India. So we just wanted to showcase, and this ship is 33 years old. So you can imagine the quality of the construction in India. And we are only going to share through cross visits. Your officers are already here on the jetty, you would have seen. They are visiting our ships to know and to understand each other better.